Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya leo. Ni siku ya baraka ambayo Mungu ametufanya tuwe wazima, ni neema ya Mungu inatufanya tunaishi. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya wote ambao wananifuatilia Tanzania, Kenya na sehemu zingine. Lakini pia kuna mtu mmoja amenibariki sana, yule jamaa aliyefanya harusi yake kule Kahama, Katoro alafu Kahama. Baada ya kuandaa sherehe yake alitembelea vituo vya yatima. Nilibarikiwa sana. Ni wachache sana wanafikiria kutembelea watoto. Watu wa Katoro, Mungu amewabariki, Mungu amewapa fedha, mmebarikiwa. Mmeonesha utajiri vile vile ambavyo Mungu amewabariki. Lakini niwahakikishie kwamba hizi fedha ni utajiri, ni mali ya Mungu. Mungu amewabariki. Na mnapokuwa mmebarikiwa kiasi hicho, msisahau pia kusupport kazi ya Mungu. Watu wa Geita, watu wa Nyamongo, msisahau kusupport kazi ya Mungu. Ni hakika mna pesa, mnamiliki utajiri wa hali ya juu, mmepewa utajiri, Mungu amewapatia neema, mna utajiri. Ningetamani mnapofanya mambo kama hayo, 9, 10, msisahau kufanya kazi ya Mungu pia. Kwa mfano, kanisa kama hii inateseka sana, watu wa Katoro, watu wa Nyamongo, watu wa Kahama. Kanisa kama hii, shida tupate tu sehemu ya kusali. Tunayo sehemu, tumeweka mawe, lakini tumeshindwa kupata mabati ya kujenga nyumba ya Mungu. Tumeshindwa kupata matofali za kujenga nyumba ya Mungu. Na hapa tumepanga, tunalipa kodi, lakini bado maji yanaingia yanatusumbua. Watu wa Katoro, watu wa Kahama, watu wa Geita, matajiri waliojaliwa, watu wa Dar es Salaam wenye pesa mingi, matajiri, msinyamaze kufanya kazi ya Mungu kwa kusapoti wachungaji ambao wanapita kwenye mapito kama haya. Naomba msaada wenu watumishi wa Mungu ili tumjengee Mungu madhabahu. Ukisoma maandiko, watu wa zamani walisimama sana na madhabahu kwa kusupport watumishi wa Mungu. Wengine walitoa sadaka za ng'ombe, mifugo, wengine walitoa mbuzi, kondoo kwa ajili ya kujenga nyumba ya Mungu. Leo hii mnapochimba dhahabu, mnapofanya biashara aina yoyote, usisahau kuweka moja ile unapata ya 10 kujenga nyumba ya Mungu. So mahali ulipo, ukiwa Dar es Salaam, ukiwa kwenye migodi, kwenye machimbo, Mererani, Arusha, na kusii kwa jina la Yesu. Namba za simu ziko hapo chini. Tunahitaji sementi, tunahitaji matofali, tunahitaji kumjengea Mungu. Support kazi hii na Mungu atakuonekania. Labda unauliza kwamba una hela kidogo utafanyaje? Una 1000 utafanyaje? 1000 ukituma tunapokea, milioni 10 ukituma tunapokea. Namba hizo zinazopita hapo chini ni namba ambazo ukituma zitatoa jina la Joel Yamo. Mimi ndio kuhani wa hii huduma. Na si mara ya kwanza Watanzania wachache walifanya tukanunua kiwanja kule Kisesa. GSM wa Katoro, GSM wa Katoro, tunatamani kukuona ukisapoti kazi ya Mungu hii ambayo imekwama. Kama kazi ya Mungu imekwama kiasi hiki, watumishi wa Mungu, watapatikana watu wapi? Matajiri, matajiri ambao wanaweza kusupport kazi hii. Kazi hii imekwama, kazi hii inahitaji. Unaona hii kanisa letu ndio hii, lakini nje tunapata shida, ndani maji yanaingia, vyombo vinaharibika, tunapigwa jua kali. Matajiri wa Dar es Salaam mko wapi? Mtujenge nyumba ya Mungu. Matajiri wale ambao wana uchungu na nyumba ya Mungu, matajiri wafanyabiashara wa magari, matajiri wafanyabiashara wa migodi, nyumba ya Mungu imekwama. Tunahitaji kuona msaada wenu ili tumjengee Mungu madhabahu. Tunahitaji watu zaidi ya 100 wanaosema lazima tujenge kanisa la Mungu. Sasa basi, namba za simu ziko hapo, na ukihitaji account number tunaweza kukupatia, imradi tumjengee Mungu sehemu ya kuabudu. Hii nyumba yetu inavuja kwa juu, lakini maji yanaingia kwa kupenya kwenye kavero, maana hii ni plastiki, na maji yanajaa, vitu vinaharibika. Utaona hizi zinaharibika, vitu vinaharibika, na spika zetu, madrum zinaharibika.
Lakini leo Mungu ameniambia niongee na matajiri wa Katoro, matajiri wa Geita, matajiri wa Dar es Salaam, wafanya biashara, watu ambao kutoa milioni 1 kwao sio shida, kutoa 100,000 sio shida, wanaweza toa. Wako wapi watu hao? Na utakapokuwa wa kwanza kusapoti kazi hii, nitarudi kwenye mtandao na nitaongea na Watanzania kwamba kumbe bado kuna watajiri pia ambao wanapenda kazi ya Mungu. Nitawaonesha vile umesimama pamoja nasi. Vyombo vyetu vinaharibika humu ndani kwa sababu ya nyumba tunakosali. E wa Tanzania, e wa Kenya, ndugu zetu walioko Amerika, ndugu zetu walioko Japan, nchi yote, karibuni mtushike mkono ili tumjengee Mungu madhabahu, na Mungu wa mbinguni atawabariki. Msisahau, msisahau watu wa Geita, Katoro, watu wa Dar es Salaam, Kigoma, Mwanza, mko wapi? Tuma Nyamongo, uko wapi? Nyamongo, tumeni fedha mahali hapa tumjengee Mungu. Kama mko wapi? Watu wa Kahama mmepotea wapi? Tuliwaona kwenye harusi, sasa tuwaone tena basi kumjengea Mungu nyumba ya Mungu. Tumewaona mkifanya mambo ya ajabu. Yuko wapi anayeweza nunua sementi mfuko 30? Yuko wapi anayeweza kutuma pesa za matofali? Yuko wapi anayeweza kusupport mabati zaidi ya 200 ama 100? Mungu akubariki unapotazama hii ujumbe. Mungu akutendee miujiza. Na ninaamini utakaponyosha mkono wako kwa kutusapoti kanisa hili, Mungu hatakaa kimya. Naomba usikilize hapo. Mungu hatakaa kimya. Mungu akubariki na kuinue na kutendee miujiza, akufanye kuwa maarufu, akufanye kuwa mkubwa kuliko ulivyo, akutendee, akupe miaka mingi ya kuishi chini ya jua, uishi na watoto wako waone uzuri wa wazazi wao. Mungu akubariki, Mungu akuinue, na muwe na siku nzuri, siku ya baraka, siku ya mafanikio. Ni siku hii ya leo. Mahali ulipo nataka nikuombee na Mungu akubariki. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya yule anayenitazama. Mungu wa mbinguni, nahitaji fedha za kutosha kujenga madhabahu hii. Lakini kuna Watanzania wenye fedha hizo. Kuna Watanzania wanaopenda madhabahu hii, na kuna watu wanaopenda kuwekeza kwenye Injili. Baba, ukawabariki wanaonisupport wanapotuma fedha zao kwa ajili ya kazi hii. Mungu ukawabariki. Tenda miujiza, wafungulie milango ya uchumi kubwa kubwa. Tenda mafanikio juu yao, wape uzima na afya njema wanapokutolea. Asante Mungu kwa sababu utakuwa pamoja nao. Ni katika jina la Yesu Kristo ninafunga kila aina zote za magonjwa juu yao, kila aina zote za laana na mikosi. Ninaondoa kila roho chafu za magonjwa. Baba, ninasafisha watoto wako kwa damu yako. Baba, ukawaonekanie wanapofanya biashara, wanaposimama na kazi hii. Mungu ukawabariki. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Amen. Mungu akubariki unapojiandaa kusimama pamoja nasi. Ubarikiwe sana. Amen, amen.